Hiyo mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, karibu tena katika YouTube channel yako inayokuletea matukio na habari mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya nchi ya Tanzania. E bwana, ukizungumzia Bongo Flava saizi unazungumzia ajira bwana, ukizungumzia muziki unazungumzia vipato vya watu, ukigusa muziki unagusa maisha ya watu moja kwa moja. Lakini ukihitaja tu Bongo Flava nadhani hautosita kutaja kambi kama 4-5 hivi ambazo ni kubwa zaidi, tukianza na Bongo Records kwa Majani, lakini pia tuna WCB kwa Diamond Platnumz, tuna Kings Music kwa Ali Kiba, tuna Konde Gang kwa Harmonize na lebo nyingine kubwa kubwa kama The Industry na ishu zingine kaa hizo hapo. Lakini miongoni mwa lebo ambazo ziko mdomoni sana hivi karibuni ni WCB na Konde Gang. Hii inatokana na uhasimu uliopo kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Diamond ni kama baba kwa Harmonize, kamlea tangu akiwa mdogo kabisa kimuziki mpaka saizi amekuwa na kujitegemea. Lakini pia Harmonize naye hajawahi kupinga hicho kitu kwamba amekuwa under Diamond for a time na amejifunza mengi. Sasa leo bwana, WCB wamepost, wameonyesha kujibu kwa kile kinachoendelea kwa upande wa Konde Gang. Maana kitu kinachofanyika Konde Gang imekuwa ni kudhihirisha na kuonyesha moja kwa moja ni namna gani ama ni kitu gani wanakifanya. Sasa WCB wameamua wasilaze damu na wameamua kujibu direct, moja kwa moja katika siku moja hiyo hiyo. Wamejibu nini na kipi kilichosemwa? Nikusihi tu kama bado hujawa mwanafamilia, subscribe hapo chini ili twende sambamba. Lakini kusubscribe tu haitoshi, gusa pia kengele ili uwe ni mtu ambaye unaenda moja kwa moja, tunakuwa live pamoja na unakuwa mjanja wa kwanza kupata kila video yetu itakayopandishwa hewani. Kumbuka tu Hatua TV, tupo na wewe kila kona, popote ulipo nasi tupo, maana tupo kila sehemu. We are with you everywhere. WCB, Wasafi Classic Baby, miongoni mwa record label, miongoni mwa gang kubwa zaidi ya muziki ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki, bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa sababu ukizungumzia WCB ni miongoni mwa lebo ambazo zinajulikana duniani saizi. Investment kubwa ya kutosha iliyofanyika pale, managers ambao wanaujua muziki vizuri, ukimzungumzia Sallam SK, Bwana Mendes, ukimzungumzia Mkubwa Fella, mkongwe kitambo zaidi ya miaka 20 na kitu huko yupo kwenye game kama manager. Ukimzungumzia Mheshimiwa Babu Tale, Hamis Tale Tale, ni miongoni mwa watu ambao pia wapo kwenye game ya muziki muda mrefu tangu Tip Top Connection. Ko ni lebo ama ni upande ambao umejaa ma legend, lakini watu ambao wanaelewa muziki. Bado pia ukizungumzia wasanii waliopo WCB ni wasanii wenye uzito wa kutosha. Ukimtaja Diamond mwenyewe, ukaja ukamgusa Rayvanny, ni miongoni mwa watu wachache ama ni BET Awards winner pekee kwa Afrika Mashariki, yeye ndo ana tuzo hiyo. Sasa ni msanii mkubwa na mzito vile vile. Ukitaja kina Mbosso, Lava Lava the same. Lakini bado ukitaja Konde Gang si ya kinyonge. Ha? Ni lebo kubwa pia ambayo of course Harmonize katumia nguvu sana kuikuza na inaenda, unaona kabisa impact ipo. Sasa Harmonize kafanya nini? Harmonize amejaribu kuonyesha umma kwamba ana wasanii wenye uwezo. Alianza na Ibra kwa kusema ameshakuwa mkubwa, katoa ngoma ambayo imeenda viral kwa muda mfupi sana. Lakini bado kaja kwa Angellah kwamba ni msanii ambaye anakuwa, japo alimsisitiza asivimbe kichwa na ushauri mzuri kabisa aliokuwa amemwachia, lakini bado amejaribu kuvimba kwamba ana crew ya namna gani. Sasa leo Angellah akafanya live performance kubwa sana ambayo imeacha wengi midomo wazi. WCB wameona wasilaze na wamemjibu live kwa kumtuma Zuchu, wanawake wawili jukwani, jukwaa moja, kati ya Zuchu na Angellah.
ambao wote wameperform siku moja, tofauti ni majukwaa. Huyu kaperform kwenye Africa One, Africa Day, lakini huyu ameperform live version ya wimbo wake mpya ambao ameufanya. Show zote zimekuwa ni kali sana na Watanzania wengi wamekuwa wakizifuatilia, Watanzania wengi wamezitizama, lakini ipi ni show kali? Sasa ngoja tukufanyie analysis ya kila show iliyofanyika. Tukianza na show ya Angellah. Show ya Angellah tunasema ni bora kwa mantiki ifuatayo. Angellah alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walibezwa sana kipindi wanaingia kwenye game. Wengi walisema hawezi, hajui muziki na hawezi kufika popote. Lakini si hilo tu, bado pia alivyofanya cover ya ngoma ya Zuchu, aliimba live, pia maneno mengi sana yaliibuka kwamba Angellah hawezi kuimba, sauti mbovu, akiwemo Baba Levo ambaye alitamka wazi kabisa kwamba hata kama huna masikio lakini Angellah hajui kuimba. Sasa kwa nini tunampa max kubwa kwa leo? Sababu kaonyesha performance kubwa ambayo ina improvement kubwa sana, kwamba inaonyesha ni mtu gani ambaye ameperform leo. Of course unasikia, unaona ni msanii anasikika, katumia vyombo vyote, kaenda live na drums, kaenda live na guitar, the same applies to piano na vifaa vingine vya muziki, kaonyesha improvement kubwa sana. Hongera kwa uongozi wa Konde Gang, najua alisimamiwa kiumakini zaidi. Lakini tukirudi kwa Zuchu pia ni performance ambayo kaifanya kwa Afrika, so Tanzania peke yake. Ina maana kaperform mbele ama jukwaa ambalo linahusisha wasanii wengine mbalimbali kutoka Afrika. Pia hii ni hatua kubwa sana kwa Zuchu. Lakini Zuchu ni mtu ambaye of course ana ubora wa sauti na anaujua muziki wa live. Amefanya live mara nyingi, maana amefanya cover za kutosha kabla hata hajatambulishwa WCB. Alifanya ngoma za kina Mbosso, hasa Mbosso ndo kafanya cover nyingi sana ikiwemo na Dekezo, ilikuwa ni bonge moja la cover. So ukizungumzia live version kwa Zuchu si ngeni wala si kitu kigeni ama kipya sana kwa Zuchu. So ni mtu ambaye ni mzoefu kwenye live version. Sasa leo wameamua kusimama majukwaa tofauti tofauti, wote wakiimba live. Fortunately enough, hawa wote ni Watanzania na ni wanawake. So kitu ambacho wadau wa muziki tunakifurahia ni kwamba hawa ni Watanzania na wanaipeperusha bendera ya Tanzania. Live performance ya Angellah haijaishia Tanzania tu, imetazamwa na watu kibao zaidi duniani kote. The same applies kwa live performance ya Zuchu, imetazamwa na watu wengi zaidi duniani. So inajaribu ama inazidi kutupa credit kama Tanzania kuonyesha kwamba katika kiwanda cha muziki, muziki wetu unazidi kukua na kwenda mbali zaidi. Hili ni funzo kwa wasanii wengine wachanga, si wa kike tu bali hata wa kiume, kwamba kuna umuhimu wa kwenda mbali zaidi na kujifunza live version. Saizi habari za kupita juu ya biti bwana hazipo tena. Ubora wa msanii ni kutumia vocal yake, vocalist tujue ni mtu wa namna gani, na je lile deni ambalo amepewa na jamii kwa ujumla yuko tayari kulilipa kwa kuwapatia kitu kilicho bora zaidi. Nini maoni yako juu ya performance hizi zote mbili ambazo zimefanyika na wasanii hawa? Acha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yako ya Hatua TV ili twende sambamba na tuzidi kukua pamoja mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa katika ulimwengu na jumba lako la burudani Hatua TV. Nikutakie tu usikilizaji na ufuatiliaji mwema. Alamsik.